Kwa sawa. Okay. Mimi kwa majina naitwa Salim Nganga. Jambo ile ambayo amenileta hapa hivi na ile ambayo nataka penda kuzungumzia, kwanza wacha nianzie na upande wa Raila. Mheshimiwa Raila, nimesikia kwamba anazunguka countrywide na tumemwona akiwa Western, tumemwona akiwa Nyanza na ameenda Busia. Hiyo ni pande ya Western. Akijaribu kuokota maoni, na anaokota maoni kitu ambaye anajua, kwa sababu kwamba si mgeni bali ni kutupumbaza. Nataka kumwambia leo kwamba Yesu Kristo alisema neno moja, either uwe na moto ama baridi. Kama hauna baridi na una moto, wewe uko vuguvugu, amini usiamini, itakutema. Na mimi nataka kuambia Raila hivi, mimi ni mfuasi wake for so long time, lakini mpaka hapa amefika, nimemuelewa kwamba alikuwa alikuwa tabeli. Huwezi kuwa kwamba kila wakati unataka kwenda kusaidia mwenzako yule ambaye alikuwa na compete naye na kusema ubaya wake. Leo ndio anataka kumsaidia. Kama saa hii serikali ya Ruto ile ambayo alikuwa anasema kwamba imeze wasimeze, tabia yao imechokeza UDA. Ndio huyu anataka kwenda kwa chini nao waongee. Wanaongea nini? Alituambia kwamba kumbuka Mheshimiwa Raila ukituambia kwamba dereva ni mwizi na conductor ni dereva ni mlevi, conductor ni mwizi. By that time alikuwa Uhuru na nani? Na Ruto. Mbona leo unataka tena kwenda kusaidia mwizi? Tena ulikuwa unaenda kusaidia mlevi. Tumekuelewa mpaka hapo tumefika. Tafadhali kaa kando na mambo ya story ya kuzinga kudanganya, tumeshaelewa. Kwa kazi uliyofanya asante. Na kwa mambo mpaka hapo tumefika, tupatie freedom, wacha tuelewe mambo zetu. Wakati ulikuwa unapigania multiparty, si kwamba ulikuwa peke yako, tulikuwa na sisi. Hata sisi wenyewe tulikuwa tunapigana. Na sisi ndio tuliumia more than yeye. Kwa sababu hata sisi kama ni kuwekwa ndani, hata sisi tulikuwa tunawekwa ndani. Afadhali wewe ulikuwa na lawyers ambaye alikuwa anakuja na kutoa. Sisi tulikuwa tunabaki hapo ndani. Tunasukuma mpaka kivuko kinaisha, tunatoka. Kwa hivyo hii haijalishi, wacha tupambane. Nikuje kwa mambo kuhusu mambo ya SHA. SHA Auditor General ametambulisha kwamba inakuanga ikiweka 10 billion kwa jamaa, kwa akaunti ya jamaa. Na si kwamba ni kitu ambaye ni kigeni. Ni kitu ulikuwa unajua, kwa sababu most of vitu zile ambayo Mheshimiwa Ruto anafanyanga inakuanga ni interest yake binafsi. Anajipigania mwenyewe, ajui kwamba yeye ni president of the country. Na anafanya mambo zake za abracadabra, ndio aanza kutoa sadaka kwa watu wengine, aonyeshe vile ambaye yeye mwenyewe ni mcha Mungu na mtu wa maana. Na hiyo ni neno ambaye imetangazwa na hata Yesu Kristo kwenye Biblia. Imesema mtu yeyote ambaye ni hypocrite ni mbaya, ni dangerous. Ndio alikuwa anasema ole wenu Wafarisayo na wasomi wa sheria, watu wanafiki. Kwa sababu ya unafiki anafanya vitu ambaye haifai. Kwa hivyo sasa ile kitu ambayo tumeelewa ni kwamba hii kitu inaitwa SHA, unainsistisha watu walipe ndio uendelee kulia. Na hata ukiuliza vile ambaye analipa, unaweza elewa kwamba ni kitu ambaye haieleweki, ni ukora tu. One, kwa nini kama nimelipa kadi ya SHA, ninalipia mimi, nalipia mtoto wangu, nalipia mke wangu, na mke wangu naye analipianga nani? Jiulize hiyo swali. Neno la pili, kwa nini hii SHA wakati ile nailipa system iko sawa, na wakati ile ambaye ninaenda kuhudumiwa system haiko sawa? Swali la tatu, katika hii SHA unayotuambia story yake, anastahili kuwa kwamba akifikiria aelewe kama anaelezea watu wenye akili. Wako na something between the ears. Si kwamba ati kwamba kwa sababu tu hatuko ndani ya parliament una expect si ni wajinga, si ni watu ambao tunaelewa ni nini ambayo unayofanya. Jiulize, ikiwa kama hospitali zote zile ziko hapa dunia hii ya Kenya inasema kwamba unatuma 900 Na unanikata more than 500 shillings. Wengine walipata more than 2000 shillings. Wengine wanawakata hali kadhalika. Na hizo wakuwa wamewakata, by the end of the year unapeana 900 shillings. 900 shillings ukidivide na miezi 12 ina maana kwamba unalipa shilingi 75 kwa mwezi. Hiyo inaonyesha kwamba wewe ni mkora namba 1. Kwa hivyo hatutaki mambo mengi. Tafuta ile njia ambayo tunaweza kusaidia nayo Mheshimiwa Ruto. Mambo ya SHA hatulipi. Na kampeni kwa kadri ya uwezo wetu tuhakikishe kwamba hiyo mambo ya SHA imetolewa. Na wale unayekata tuta make sure kwamba tumewa inside, ni afadhali tuwekwe ndani, to make sure kwamba wame withdraw, kwa sababu hatutakuwa tukiendelea namna hiyo. Kwa hatuwezi kuwa kama tunanyang'anywa tukiona na unaanza kusitisha, na wewe umekuwa sama kama wewe ndio mwizi mkubwa. Nataka kusema hivi, ile kitu ambacho tungeomba tusaidie naye neno moja, siku ya transition, siku ile utakayeshindwa utoke polepole uende, kwa sababu ya stori zako hatutaki na huwezi kulazimia tukae na wewe. La sivyo tutaifanya kama vile ambaye nitakayokuambia sasa hivi. Nyoka ikiingia kwa kibuyu, aidha itoke iuawe, la sivyo hiyo kibuyu ikufe naye. Ukiwa kama utakatalia, afadhali hiyo Kenya ivunjike tukikutoa, lakini hatutakaa na wewe. Aidha tuende ama wewe uende, lakini tutakaa pamoja. Mungu akubariki na akupe hekima unielewe. Asante.